Kioo hakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka.
Na chapter 255 naifunga na mshindi wa tunzo tatu za Afrima zilizofanyika wiki iliyopita pande za Niger, Nigeria. Namzungumzia Diamond Platnumz ambaye amekuwa na tunzo tatu: Song of the Year, Utanipenda, East African Artist of the Year na Best Afro Pop Artist. Diamond wiki hii amedropisha kolabo yake na Ne-Yo exclusive pande za Nigeria, ngoma ambayo Diamond alifunga kuwa Ne-Yo amedondoka saini kuwa ngoma hiyo ipigwe pia Marekani, kitu ambacho ni nadra sana kwa wasanii wa Marekani kuruhusu collabos wanazozifanya na wasanii wa nje ya Marekani kupigwa ndani ya maandishi matatu. Nazungumzia Obama Land, ambapo muda si mrefu kutaitwa Trump Land, au vipi? Asa sisi bado tunajiuliza ushikaji wa Diamond na comedian maarufu duniani, namzungumzia Kevin Hart, umeanzaanza vipi? Cause walipiga picha katika matukio mawili tofauti. Ingekuwa ni mara moja tungesema okay, lakini mara pili imekuwaje? Diamond anapiga story na 255.
Wa management yangu mimi sasa hivi kuna kazi nashirikiana na management ya Kevin Hart. So wakati niko Marekani, uongozi wake wakasema ni vizuri sasa Diamond akawa ana ukaribu na Kevin Hart kwa sababu itamtengenezea spotlight Marekani, watu muangalie kwani udogo ni nani? Ya, na ndio maana alivyokuwa anafanya launching movie yake akatuambia basi itabidi ya Diamond aje Las Vegas. Kwa sababu nilikuwa natakiwa nirudi Tanzania, lakini ikabidi niende Las Vegas, tukakaa kama siku 3 si siku 2, ndio muda wote nilikuwa niko naye nini. So akawa ananimegea megea vitu za Kimarekani, vitu hivi na hivi, ili uwe star huku kubaliki kuna hivi na hivi, unatakiwa ufanye hivi na hivi. Vitu vingi sana amenielekeza ambavyo navifanyia kazi ambavyo kama mwaka hujaisha pia watu wataviona.
Orera